Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Maimartha. Tuko hapa na Maimartha ameweza bwana kuibuka hapa na stori nzito kweli kweli ya Chief Godlove pamoja na aliyekuwa msanii wake Pipi Jojo ambaye kwa sasa yuko under record label ya African Princess ya kwake Nandy. Unaona bwana, the African Princess ya kwake Nandy. So katoka kule kwenye Chief G Entertainment sijui record label. Sasa Maimartha anadai kuwa hawa watu kumbe bwana walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na ndo sababu ambayo ilipelekea wao wakavurugana mpaka ndo hivyo Pipi Jojo akaamua kuondoka pale na kuvunja mkataba ambao ulikuwepo kati ya Pipi Jojo na Chief Godlove, au sio? Sasa Maimartha baada ya kuwa ameleta hizo taarifa amempigia simu Chief Godlove na kumuuliza kuhusiana na hizo taarifa kuwa kumbe bwana ni mapenzi ndo aliyowasambaratisha. Kumbe bwana ni mahusiano ya kimapenzi, walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, watu walikuwa wanajua kuwa ni mtu na bosi wake, kumbe bwana walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa haya ndo alikuwa mazungumzo ya Maimartha na Chief Godlove.
Tajiri tajiri,
Mambo.
Safi jamani, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, Chief Godlove mwenyewe.
Niambie.
Safi. He, Godlove,
Naam.
inasemekana ulikuwa na uhusiano na Pipi Jojo na ulikuwa eti unampiga matukio hatari. Nasikia Pipi Jojo alikuwa na wivu na wewe kweli.
Maimartha.
Oh my brother,
Sawa, sasa
ndiyo.
project ya msanii wangu wa hip hop umeisikia?
Ah, niambie wewe, haya msanii gani tena mwingine?
Project ya msanii wangu wa hip hop umeisikia? Ametoa ngoma moja balaa.
Usiniambie.
Wewe hujaona kama juzi amesimama ni jana hivi Scorpion amesimamisha nchi lini? Juzi. Wewe hujaona nchi nzima imesimama inamwongelea yeye? Mwenyewe unanichukuliaje Maimartha?
Ah, Chief Godlove, wabaya ni watu.
Hebu niangalie vizuri, nisikilize, usiniangalie kwa yani usiniangalie kwa wasiwasi. Hebu kaa tulia tu, niangalie vizuri jinsi nilivyo.
Ah, mi nikikuangalia vizuri nilikuwa na kuona.
Tuongelee swala la msanii wangu wa hip hop.
Ah, unajua Chief Godlove,
Ulize swala lolote kuhusu yeye na kujibu.
unajua mlishaanza kufanana we na Pipi Jojo, Chief. My brother, nasikia ule mtoto alikuwa apinduki. Kakangu msanii wako tutaenda naye levo, hamna neno, lakini tujibu kwanza kuhusiana na Pipi Jojo. Jamani, jamani, Chief Godlove, najua tunaheshimiana, utanisamehe kakaangu eh? Jamani, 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 hivyo nyie mmelala? Hebu amkeni jamani. Nyie mnaambiwa kipindi chote kile tunawaona wawili hawa, unaambiwa walikuwa na uhusiano from day one, unaambiwa walikuwa na uhusiano. Piga Pipi Jojo. Pipi,
Halo,
mambo Pipi?
Poa.
E, unaimba vizuri, nyimbo zako nzuri.
Asante.
Nasikia Chief Godlove alikuwa anakupiga matukio vipi? Pole Pipi.
Ongea na nani?
Mimi Mai wa Mai TV. Nasikia umeachana na Chief Godlove, ndio maana mkataba akausitisha.
Naongea na nani? Samahani. Naongea na nani?
Lakini mwenzangu, bora wanaume si unajua wanabadilikaga akili, hmm? Lakini kwa Nandy umerelax eh? Eh.
Kama tutoka kusikiliza Chief Godlove hapa, Maimartha akaandika kuwa Chief Godlove na Pipi Jojo ndio basi tena mapenzi ya siri yawafikisha pabaya. Anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba kisa cha Pipi Jojo kuhamia kwa Nandy ni baada ya kuachana na mpenzi wake bilionea Chief mwenye roho safi aliyeamua kumsapoti kwenye muziki.
Chief Godlove inasemekana. Sasa hapa maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba uzuri wa chifu yeye hata uandike nini hanaga shida na mtu ili mradi tu atrendi. Huyu akaja akasema tena napenda kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba eti oh my brother. Huyu akasema kwamba yani huyu anasema kwamba hana hata haya. Anakiunga okay. Huyu akasema kwamba nimecheka kweli kweli alivyosema eti oh my brother. Huyu akasema pia kwamba kulala mapema ni dhambi jamani. Kulala mapema ni dhambi kulala mapema ni dhambi jamani. Huyu akasema kwamba Maimartha anachekesha kama sio shangazi yako. Maimartha anachekesha kama sio shangazi yako. Huyu akasema kwamba kabisa mtu anaongea visivyomuhusu, sijui ni njaa. Huyu akaza akasema kuwa anachekesha kama sio kwamba anachekesha kama kwamba anachekesha kama hajakupigia simu wewe. Huyu akaja akasema kweli fala kweli wewe. Kwa sababu kwamba hivi Maimartha unalalaga saa ngapi na mumeo? Huyu akaja akasema kwamba kila kwamba ila na jamani na konda, hilo ni swali kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba mnafanana sana na chief hadi sauti. Huyu akaja akasema sio kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba tunapenda sana jamani. Huyu akasema kwamba eti oh my brother. Huyu akasema kwamba anasema ungempigia Nifa, ungempigia Nifa bwana. Kwamba ungempigia Nifa bwana, nasikia anaolewa huko. Wanamwambia Maimartha eti angempigia Nifa, cause wanapata taarifa kuwa anaolewa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba nachoka mimi kwa sababu kwamba my brother, anasema kwamba anasema kwamba Maimartha, tulale tulio kwamba tulale tulisomea nini? Anasema kwamba ila nimecheka sana hapo mwishoni eti lakini kwamba eti lakini mwenzangu bora si unajua kwamba mwenzangu bora si unajua unawajua wanaume wanabadilikaga akili. Anasema lakini kwa Nandy si amerilax. So huyu hapa anasema kuwa Maimartha tulale tulisomea nini? Ila nimecheka sana hapo mwishoni eti lakini mwenzangu bora si unajua wanaume wanabadilikaga. Anasema kwamba kila siku anasema lakini kwa Nandy si umerelax. Okay. Huyu akaja akasema kwamba labda kama hiyo nchi iliyo kwamba labda kama hiyo nchi ilimsimamia yeye. Anasema dada Mai lala uchoki. Akasema pia kwamba anasema ilisimama wapi bwana? Mbona kwamba ilisimama wapi bwana? Mbona sina habari. Okay. Akasema kwamba huyu ndio Maimartha wa Jesse, sasa mwingine photocopy.